الله أكبر،
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا.
والحمد لله كثيرا. وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا.
Mzee wangu.
Habari yako?
Salama, salama. Mzee Austin. Heshima zako baba.
تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا.
لا إله إلا الله، الله أكبر.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر ولله.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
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 لا إله إلا الله. الله أكبر، الله
أكبر ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله.
الله أكبر.
لا إله إلا الله، الله أكبر.
الله أكبر ولله الحمد.
كتب رزقه والأجل وقدره، أشكره وأثني عليه، فله الحمد في الأولى والآخرة، وآلى علينا نعمه وآلاءه ظاهرة وباطنة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده.
الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وسلموا تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله، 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 الله أكبر.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله
أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Ambaye kwamba mheshimiwa huyo alisema leo lazima adiriki swala hii pamoja na Waislamu, na bila shaka huyo meya wetu wa mji anasema yeye ni mtoto wa hapa na anaitwa kwa jina, inabidi mjue jina lake, anaitwa kwa jina la Julien Katembo, mheshimiwa meya wa mji. Karibuni sana meya wa mji, na tunaona hivyo hivyo le maire de la ville de Goma, il ne s'est pas accompagné seul. Anaingia peke yake, anaingia pia na coordonnateur wa serikali ambayo kwamba tuko nayo hapa kwenye jimbo letu la Nord-Kivu. Kwa hiyo mheshimiwa gavana, karibu. Waislamu wanakupigia shukrani sana kuweza kuja kushiriki na wao sherehe hii ya leo. Ni baada ya kidogo, siku nyingi walikuwa hawakutanani na viongozi, leo karibu sana. Karibu mheshimiwa, karibu mheshimiwa.
Karibu sana.
Mheshimiwa, karibu sana, karibu sana. Tunaona
Maelfu ya Waislamu hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameungana na wengine duniani kwa kuadhimisha na kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hawa ni maelfu ya Waislamu hapa katika mji wa Goma, hawa wakiwa ni wanaume na upande mwingine kukiwa ni wanawake. Hii ni mara ya kwanza sherehe hizi kufanyika hapa katika mji wa Goma tangu uasi wa M23 uchukue maeneo haya.
Anaingia pia na coordonnateur wa serikali ambayo kwamba tuko nayo hapa kwenye jimbo letu la Nord-Kivu. Kwa hiyo mheshimiwa gavana, karibu. Waislamu wanakupigia shukrani sana kuweza kuja kushiriki na wao sherehe hii ya leo. Ni baada ya kidogo, siku nyingi walikuwa hawakutanani na viongozi, leo karibu sana. Karibu mheshimiwa, karibu mheshimiwa.
Karibu sana.
Mheshimiwa, karibu sana, karibu.
Waislamu wako tayari kuweza kupokea na wanafurahi kuona ya kwamba leo unasherehekea pamoja nao. Karibu kiongozi, karibu tena kuweza kukubali na kushiriki na sisi. Karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunashukuru kuwaona, munafanana vizuri sana, na tunashukuru kwamba vile nimesikia munamaliza miaka 3 hamkae pamoja, musali pamoja, lakini mbele niende mbali, kwa niaba ya viongozi vyetu, coordinateur Nangaa, coordinateur wa militaire Général Makenga, Président Bisimwa na liwali Bahati Musanganya, wamewatumia kabisa na wameshukuru kwamba wamejua kwamba Uislamu ni amani, Uislamu ni upendo, na hii inaonekanisha fasi kwenye munakaa pamoja mkiomba Mungu mwezi wote.
Na mkiombea amani, na ndio maana sisi wote tuko hapa. Kitu moja tu kimekosekana, nilikuwa naambia wakina meya walikosa kunipatia kanzu na mimi nifanane kama nyinyi.
Allah.
Lakini nafikiri kama siku ingine tukikaa hapa na mimi nitakuwa mkanzu, si ndio?
Inshallah.
Sasa namna vile mnajua hiyo miaka ambayo mmemaliza na mkae pamoja, mashehe wawili leo wako wanasali pamoja, na hii inamaanisha nini? Kitu gani mlikuwa mnafanya hii mwezi yote? Ilikuwa ni kuombea amani na upendo, na upendo inajionekanisha hapa mbele yetu. Na hii ni mwanzo tu, na hii ni amani ambayo M23 inaleta hapa, ni ile changement ambayo M23 inawatakia sisi wote. Na hao ambao wanaendelea kusema eti sijui M23 inatoka, kuna watu ambao wako MONUSCO, wengine wako huko sijui Butembo, wanawaambia eti tutatoka hapa. Nataka niwaambie, kama mna swali, Mungu atawaambia, hatutatoka hapa. Hatutatoka hapa. Ile changement ambayo tunasema tutaendelea mwaka ingine, mwezi ingine, tutasali tu hapa sisi wote. Na tunataka muendelee kukuwa na hiyo amani na changement zingine zenye zitagusia maisha ya kila raia. Na kitu ambao viongozi wamenituma niwaambie ni kwamba kila Muislamu, muangalie namna gani tuko wengi hapa. Imagine kama kila mtu angechukua amani kama ile pilier ambayo atachukua kwa nyumba yake, hapo anaishi, hii amani itaenda kama ile moto ambao unatia kwa shamba. Amani itaenda fasi popote kwenye nchi yetu iko. Sasa mwache tuombe kwa amani, tunawatakia mema na tuambatane, tukamatane mkono, tuweze kuleta amani mu nchi yetu, mu mugini wetu. Jana tulikuwa na mashehe tukifanya usafi hapa, na tunataka sisi wote tuanze kukuwa na hiyo usafi ya kichwa, kuangalia kama hiyo ubaguzi tunaiacha. Ubaguzi nayo ni ugonjwa. Hiyo ukabila ni ugonjwa. Kukataa mtu juu anaombea kwa dini nyingine ama ni kabila nyingine, hiyo nadhani ambayo kama mtu ambao munaomba haruhusie hiyo. Na ndio maana Mungu ni upendo na Islamu ni upendo. Mungu ni umoja na Uislamu ni umoja. Nawatakia mema na nawatakia swali nzuri. Tutaendelea kukuwa pamoja, kuwasaidia kwa security, kuwasaidia kuendelea kupendana, na sisi wote tujenge nchi pamoja. Nawashukuru.
Asante sana kiongozi. Waislamu, tutaifuata hutuba, ndiyo baadaye tutaweza kuwa tumemshindikiza sasa gavana wa jimbo la Nord-Kivu, ambaye atakayeongoza swala siku ya leo insha Allah ni Fadilatu Sheikh Al-Katanti, ndio ataweza kutuongozea swala.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
عليه وسلم.
استووا. استووا واستقيموا وتراصوا واعتدلوا. Safa ya kwanza bado inapinda kabisa, hasa kweli. Upande huu unapinda sana kidogo, walio mwanzo warudi nyuma kidogo, mwanzo mwanzo kule. Safa ya pili ijipange sawa na safa ya kwanza itakavyonyooka. Yarhamni wa yarhamakumullah.
Ile muyache.
الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك. الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي. وقيل من راق. وظن أنه الفراق. والتفت الساق بالساق. إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى. ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يكن نطفة من مني يمنى؟ ثم كان علقة فخلق فسوى. فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأتقى. الذي يصلى نارا الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي صحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، ولك الحمد على ما قضيت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ملك البلاد، يا حجة المراد، حبك في الأرضيات، ملكك في الازدياد، فاسلم جمهورية كونغو الديمقراطية، فاسلم جمهورية كونغو الديمقراطية، فاسلم جمهورية كونغو الديمقراطية، واسلم أقاليم كيفو الشمال وكيفو جنوب والإيتوري. اللهم اسلم كل مكان فيه غزوة في جمهورية كونغو الديمقراطية. اللهم يا مرشد أهل الطريق سواء، يا سامع من كل دعاء دعاءه، وقد قلت يا ربنا ادعني أستجب لكم، وهذا الدعاء ندعوك كما أمرتنا فاستجب لناه كما وعدتنا. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا يا الله، يا خالقنا، يا الله، يا ربنا. صمنا بأمرك يا الله، وقمنا بأمرك يا الله. تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوباتنا وقعودنا يا إله الأولين والآخرين. اللهم إنك عفو كريم رحيم لطيف حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم رحيم لطيف تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم رحيم لطيف حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انظر بلادنا كونغو بعينك الرحمة. اللهم انظر كونغو بعينك الرحمة. يا سلام منك السلام إليك السلام، فادخلنا دار السلام فسلمنا يا رب العالمين. اللهم انظر الغزة والفلسطين جميعا بعينك الرحمة. اللهم انصرهم، اللهم انصرهم، اللهم انصرهم، اللهم قوهم. اللهم شتت شمل أعداء الإسلام، اللهم شتت شمل أعداء الإسلام، اللهم شتت شمل أعداء دينك. اللهم غارق جيوشهم وغارق بيوتهم وغارق أموالهم، لأنهم يقتلون المسلمون بغير حق. اللهم إنا نسألك العفو، اللهم إنا نسألك حقيقة الإيمان وحقيقة اليقين وحقيقة الفكرة والجهد والإخلاص. اللهم احفظنا بالإسلام، اللهم احفظنا بالإيمان، اللهم احفظنا بالإحسان، اللهم احفظنا بالشهادة، اللهم احفظنا بالصلاة، اللهم احفظنا بالصيام رمضان. اللهم يا الله ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا يا إله الأولين والآخرين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Je suis Jafar Al-Katanti, imam et habitant de la RDC.
Pouvez-vous nous dire, aujourd'hui, la communauté musulmane au Nord Kivu, comment vous avez célébré la fête du mois de Ramadan? Quel message a été axé la prière d'aujourd'hui?
Ce n'est pas le musulman, ce ne sont pas les musulmans du Nord Kivu qui célèbrent la fin du Ramadan, mais c'est plutôt le musulman de presque partout au monde. Les uns célèbrent aujourd'hui, les autres vont célébrer demain, c'est tout le monde, parce que le monde entier célèbre, jeûner le mois de Ramadan, qui est le mois le plus important de la communauté musulmane, de la religion musulmane. Et aujourd'hui, c'est un de deux jours sur terre durant lesquels Dieu interdit aux musulmans de jeûner ou d'être tristes. C'est que ce jour, c'est le jour de la paix, c'est le jour de la joie, et particulièrement aux musulmans de la RDC, du Nord Kivu, de la ville de Goma, qui ont vécu la guerre ou qui continuent à vivre la guerre. Aujourd'hui, comme l'a dit l'imam qui a prêché, parce que moi j'ai dirigé la prière, c'est le jour de la fraternité, de la paix, du partage et de la quiétude.
Vous avez été honoré par la visite du vice-gouverneur. Quel est votre sentiment de célébrer votre fête de Ramadan dans une province en proie à l'insécurité?
L'islam, étymologiquement, l'islam veut dire la paix. L'islam, c'est une religion qui appelle à la paix, qui veut la paix. Et le Nord Kivu, c'est une province déchirée par la guerre depuis plusieurs années. Et le fait pour nous de prier avec ou d'avoir la visite du dirigeant de la province, le vice-gouverneur en l'occurrence, cela prouve à suffisance que les autorités de l'AFC sont avec la population, non seulement musulmane, mais plutôt la population congolaise. Et nous voudrions que cela soit plus manifeste que juste rendre une visite aux musulmans qui prient, mais que les citoyens de la RDC, du Nord Kivu, de la ville de Goma, se sentent en leurs nouvelles autorités, qu'ils se voient vraiment être dirigés par les gens qui les aiment et qui eux aiment. Parce qu'en islam, notre prophète dit que le plus mauvais dirigeant, c'est le dirigeant que son peuple n'aime pas. Donc nous appelons aux dirigeants de l'AFC d'être ces dirigeants-là qui pousseront à leur peuple de les aimer afin qu'ils soient des bons dirigeants.
Naam, kwa majina naitwa Jamali Isa, ni mmoja katika maimamu wadogo wa mji huu wa Goma. Na Waislamu wamekusanyika hapa ni kwa ajili ya kuweza kufurahia na kusherehekea sherehe ya Laidi baada ya kwamba wamepitisha muda wa mwezi mzima katika kutekeleza ibada na amri ya Mungu ya kufunga. Leo hii ni siku ambayo Mwenyezi Mungu amepatia ruhusa waweze wafungue na washerehekee mchana wa leo.
Na hii ina maana gani katika tamaduni za Kiislamu?
Katika tamaduni za Kiislamu, kwa sababu Uislamu hautaki yani mtu kukaa katika huzni au watu kukaa katika huzni. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya ibada kubwa akaleta watu kwamba waweze kufurahi na wakusanyike pamoja katika uwanja, kiasi cha kwamba ikiwa kama kuna watu ambao haujaonana nao kwa muda mrefu sana, inakupatia fursa katika uwanja huu na ndugu zako na unawasalimu na kujua habari zao.
Na nitakuuliza swala lingine, kwa nini mnatengana? Tumeona wanawake wanakaa kule chini, wanaume huku, inamaanisha nini?
Katika ibada za Kiislamu haisihi au haifai wanaume na wanawake kuweza kukutanana katika ibada, kwa sababu ni mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lazima wanawake wawe ngambo yao na pia vile vile wanaume nao wawe ngambo yao, ili waweze kutekeleza ibada yao katika hali ya ukamilifu.
Swala la mwisho, wanashutumu Waislamu kuhusika katika masuala ya machafuko. Ukiangalia kama kule Beni, swala la ugaidi, mtu anaua mtu anasema Allahu Akbar. Je, mnaungana na hawa ama ni nini kinatokea?
Kwa kweli shutuma hizo kwa kiasi kikubwa sio shutuma sahihi. Na ikiwa kama ikitokezea anafanya haya yule ambaye ni Muislamu, Muislamu hauna alaka au hauna pakte na matendo ya mtu binafsi. Anaweza akafanya mtu jambo mbaya sawa sawa ni Muislamu au sio Muislamu, lakini tunaangalia ni nini sheria ya Mwenyezi Mungu inasema. Sheria ya Mwenyezi Mungu inasema mtu asilete machafuko katika ulimwengu. Kwa hiyo wewe kama Muislamu lazima ufuate. Ukienda kinyume cha hiyo sheria, hiyo ni masuala yako wewe mwenyewe na mambo yako. Uislamu hauna nafasi katika jambo hilo.
Sheikh,
Mwezi wa Ramadhani ya mwaka hii ilikuwa tofauti na mwaka ambayo ilipita, kupitikana na mambo ambayo ilipitikana Goma. Na tunajua dini ya Uislamu ni watu ambao wanaprôner amani. Kwani inawezekana nyi Waislamu utaendelea omba ili amani irudi Kongo?
Ndio, bila shaka, kwa sababu hakuna kitu ambacho ni kikubwa kama vile amani. Amani ndio jambo la kwanza kutanguliza kila kitu, na sisi tunatarajia au tunamwomba Mwenyezi Mungu kila mara atuwekee amani katika miji yetu na pia vile vile katika miji ya ulimwengu mzima. Na hali hii ambayo inaonekana kwa sasa hivi ni hali ambayo wamesaidia kiasi kikubwa sana viongozi wetu wa kisasa kuweza kuunganisha Waislamu kuwa katika sehemu moja na kuswali, kusherehekea furaha hii katika pamoja.
Na ujumbe gani ambayo unayo kwa watu ambao wanapigana ili amani isirudi?
Iwe upande wa Waislamu ama upande wa Kristo kwa watu wote.
Naam. Kwa kweli lazima kwanza tujue thamani na valeur ya amani katika jamii, kwa sababu bila amani hakuna kitu ambacho mtu anaweza kakifanya na kikaendelea, si kazi, si mahusiano. Amani ikiharibika, kila kitu kinaharibika. Kwa hiyo tunatoa yani habari kwa watu wote ya kwamba jambo la kwanza wajitahidi kwamba kuweza kuhifadhi na kulinda amani kwa ajili ya maslahi ya nchi na maslahi ya watu wote kwa ujumla.
Sheikh Jamal,
Jina ni Jamali Isa.
Unafikiri kwa nini umeteuliwa katika mashekhe wote wa jimbo hili la Nord Kivu na wewe ndo ambaye umeongoza khutba ya swala ya Idi?
Jamali nani?
Unafikiri uspesho wako ni nini mpaka uchaguliwe wewe?
Kwa kweli hakuna sababu ya kimsingi isipokuwa tu mashekhe wenyewe wameamua kama vile wanaamua kila mara kumchagua shekhe fulani ataswalisha, shekhe fulani ataswalisha. Kwa hiyo mwaka huu umeangukia kwamba mimi ndiye ambaye nisimamie Uislamu kwa kuongoza katika ibada hii.
Niko na kadirake mkichwa.
Kale kule niko kutafutia
Blanc.
Mukuye tusimame hapa kwa shanga hii.